Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Ya bwana, ile kazi yetu ya Zanzibar ambayo tumekuja kufanya renovation leo, tuna siku ya tatu tangu tumeanza jambo letu na mchakato. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa mvua kidogo zimekuwa changamoto, lakini tunapambana nazo hivyo hivyo kibishibishi. Sasa hivi kuna picha fulani ambayo kwa wadau ambao wanatufuatilia wataelewa tulipoikuta hii nyumba na design ambazo tumeziweka humu ndani, mikato ambayo tumejitahidi kuidesign kwa uwezo wetu ili tuweze kupata nyumba ya kisasa. Naona sasa hivi imeanza kuonekana, yani ile taswira halisi imeanza kuonekana, na nilieleza hapo mwanzo kwamba hapo ambapo unapopaona ambapo tunajenga ukuta huu kwa sasa hivi ni ukuta ambao tunauotesha kwa sababu ya kutanua. Hapo kuna jiko na store. Kwa hiyo tunatanua ili jiko na store kwa sababu ni dogo, kwa hiyo tumeotesha ukuta mwingine kwa nje na huu hapo kama ambavyo unavyouona. Lakini kuna nguzo hapa ambayo tunaendelea nayo. Hii nguzo ina nondo sita, na sababu ya kuweka nondo sita ni kwa sababu hapa kutakuwa kuna slabu kwa juu ambayo hiyo slabu itakuja kubebwa na hii nguzo, japokuwa kuna nguzo nyingine za urembo zitakuwepo hapa katikati. Na hiki unachokiona hichi kiachi hichi, ukuta huu achi wote utadondoka, utabaki ule ukuta wa ndani. Sasa hapo nikiingia ndani, maana yake ni kwamba mlango huu haukuwepo before, tushaubomoa mlango, na hapa ninapoingia ndio sitting room. Lakini nilieleza kwamba hii sitting room yetu ni ndefu halafu ni nyembamba, kwa hiyo kimsingi kabisa hatuwezi kuwa na sitting room kama hii. Kwa hiyo kivyovyote vile tumeitanua sitting room, ambao ukuta huu hapo unauona, ambao ukuta huu una mlango huu ambao tumeukuta, ukuta huu wote kuanzia hapa mpaka pale tutaupiga chini, tumeotesha ukuta mwingine wa nje ambao ni huu hapa. Kwa hiyo huku kote kutakuwa ni sitting room, huku kote kutakuwa ni sitting room na ukuta wake ni huu hapa, na ndio maana unaona dirisha hili hapa, pacha wake huyu hapa. Kwa hiyo hili linakufa linabaki hili hapa, na hapa dirisha hili hapa linakufa linabaki hili hapa. Hapa mbele kutakuwa kuna dirisha ambalo baada ya kutoa sasa ukuta huu hapa tutaudondosha ukuta huu hapo unauona. Kwa hiyo litaunganika hapa, kuna dirisha ambalo litakuja, zile dirisha ambazo zinakuwa opposite na mlango. Kwa sasa hivi linaonekana dogo, lakini tukishapiga chini ukuta huu wa ndani utaona ni namna gani ambavyo tunafanya hapo. Kwa kwenye sekta ya sitting room nadhani nimeeleweka vizuri, lakini pia nikaeleza kwamba ukuta huu wote wa hapa kuanzia nilipoweka X mpaka hapo wote na yenyewe utadondoka. Hapa patakuwa wazi kabisa, na hapa jikoni nikasema kabisa hii itakuwa open kitchen. Kwa hiyo ukuta huu na yenyewe utadondoka. Sasa hivi tunashindwa kudondosha hizi kuta kwa sababu hizi nyumba za zamani zinakuwa mara nyingi hazina mkanda. Kwa hiyo tunasubiri tufunge mkanda wetu. Tukishafunga mkanda wetu ndipo ambapo tutaanza kuvunja hizi kuta. Lakini pia hapa kuna chumba ambacho hiki chumba chenyewe kilikuwa single, lakini kitakuja kuwa master, na nilichora kwamba mlango wake wa chooni utakuwa ni huu hapa na choo chake kitakuwa ni hiki hapa. Hii ni public toilet, lakini tutaifunga hapa, tutaweka ukuta hapa, kwa maana hiki kitakuwa ni choo ambacho kinatumika kwa chumba hiki hapa cha kwanza. Alafu na hapa nako kuna chumba ambacho chenyewe kilikuwa ni single, lakini kilikuwa ni chumba fulani kidogo. Kwa hiyo nimeotesha ukuta kwa nje na ukuta wake ni huu hapa ambao umeunganika na ule ukuta ambao nimeuotesha wa sitting room. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ili dirisha ili hapa ambalo lipo la zamani ndo lile pale linahamia pale. Nimeshusha dirisha kozi moja ili niweze kupata dirisha ambalo litakalokuwa lina hewa, dirisha kubwa. Kwa hiyo dirisha hili hapa linahamia pale. Kwa hiyo hili yote, sehemu hii yote ukuta huu, na ndio maana umeona nimeweka X, ukuta huu wote tutaushusha chini. Kwa hiyo hiki chumba kitasogea kitaenda mpaka kule, na hiki chumba pia kitakuwa kina choo chake ambacho mlango wake wa chooni utakuwa hapa hivi. Kwa maana hapo kwa nyuma ya hiki chumba hiki kuna tutaona, nitakuonyesha kuna kimsingi ambacho tumekiotesha kwa ajili ya kupata choo ya chumba hiki hapa. Aha, alikadhalika huku mbele kuna design ambayo tumeifanya hapa. Ukiangalia hakuna mlango, lakini before kulikuwa kuna mlango wa kwenda chumbani. Tumeuvunja mlango kwa sababu hapa ambapo unaona tumevunja, tumetengeneza ukuta kwa ajili ya kupata Choo cha chumba hiki hapa. Kwa hiyo hiki choo, hiki chumba mlango wake utakaa hapa. Hapa ndo kutakuwa kuna mlango wa chumba hiki hapa. Nitazunguka nyuma ili uweze kunielewa vizuri, mtu akipita hapa anatokea wapi na choo cha chumba hiki hapa tumekikata kwa wapi. Lakini pia likadhalika na chumba hiki hapa. Hiki chumba hiki hapa na chenyewe mlango wake, choo chake kipo kwa nyuma ya batili hapa, na choo hiki hapa ambacho kilikuwa ndo choo chake cha yake